Kitu yani na kuna muda nakaa namwangalia Baby Oli.
E bana, hii ni moja ya video ambayo ina trend sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha Mama Oli ama Wema Sepetu akiwa anazungumza kuhusiana na mtoto wake, lakini pia kubwa zaidi ni kidizani kama bado haamini kuwa sasa hivi ana mtoto. Kwenye video nitakuwekea hapo baadaye umsikilize namna ambavyo alivyokuwa akiongea. Unaona kabisa ni mama fulani hivi mwenye furaha, lakini nimeona watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wakishangazwa na muonekano wake wa sasa wa Wema Sepetu, wengine wakisema vipi tena ndo uzazi, wengine wanasema Wema Sepetu amezeeka ama anazeeka. Kila mtu ameongea la kwake. Sasa mimi nitakupa nafasi uweze kutazama hii video, lakini pia nitakupa nafasi uweze kumsikiliza namna ambavyo alivyokuwa akiongea na akionyesha furaha yake. Kidizani mpaka leo hii Wema Sepetu haamini kama ana mtoto, lakini pia hapo anasema kuna muda nikimwangalia mwanangu nasema jamani, Baby Oli hivyo kweli ni mwanangu. Lakini pia anasema kiukweli huwaga namuomba Mungu kila siku inayoitwa leo na kumshukuru. Yani sasa hivi anakuambia ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kumpatia mtoto. Na unajua kiukweli kati ya mastaa ambao wamehangaika kwa ukubwa sana kwenye kutafuta watoto, basi Wema Sepetu ni mmoja wao. Na kiukweli hata siku ambayo amejifungua nadhani mliona wenyewe mitandao ilivyoamka, yani kila mtu alikuwa ni Wema Sepetu, Wema Sepetu. Lakini pia kuna baadhi ya watu ambao hawakuwa wakiamini kuwa lile tumbo lilikuwa ni la kwake, wengine wakasema ni tumbo feki, atuonyeshe kitovu. Unajua bana, sisi wa Tanzania kiukweli tunaongea sana, lakini kubwa zaidi kiukweli kwenye video hii mimi nimependa sana namna ambavyo Wema Sepetu alikuwa akizungumza. Unaona kabisa ni mama mwenye furaha, mama ambaye haamini kama leo ana mtoto. Yani kuna sehemu anasema jamani, mimi sikuamini, yani kila nikimwangalia Baby Oli siamini kama ni wa kwangu, you understand? So I don't know, ningependa nisikie pia ama nione pia comment yako hapo chini ukicomment na uniambie chochote kile kuhusiana na muonekano wa Wema Sepetu wa sasa hivi, kwa sababu nimeona baadhi ya watu wanasema kuwa Wema Sepetu tangu amezaa amezeeka. Unajua kila mtu anaongea la kwake. Wengine wanasema ni uzazi tu ndio maana muonekano huu anao sasa hivi. Hebu niambie umegundua nini kwenye muonekano wake huu wa sasa hivi? Huyu ni Wema Sepetu yule ambaye tunasemaga TZ sweetheart ama Tanzanian sweetheart. Hebu tuandikie hapo chini kwenye comment, lakini pia kama una pongezi pia unaweza kumwandikia hapo chini ukampongeza Wema Sepetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu kikweli ametenda muujiza kwake, na hii imewapa moyo hata wale kina mama kina dada ambao wamekuwa wakihangaika kutafuta watoto kila siku, kwa hii imeonyesha kuwa okay, kumbe inawezekana isiwe leo lakini kesho ikawa, au sio bana? Hii ni PMTV 2, hebu msikilize hapa Wema Sepetu.
Kitu yani na kuna muda nakaa namwangalia Baby Oli afu nakuwa najiuliza hivi we ni wangu we?
We ni wangu.
Akiwa na nyonya hapa nasema Mungu wangu, hivi mimi nilikuwa sijawahi kufikiria kwamba iko siku nitakuja Yani lakini ndio imetokea.
lakini mashallah.
Kwa hiyo ni Mungu tu wallahi. Ni Mungu tu na yani namuomba Mungu, nasema asante kila siku, kila siku na yani nasali sana na yani dua kwa wingi. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tu amwepushe na husda zenu.
Waambie neno wa Mbeya, waambie neno wa Mbeya.
Hebu niacheni basi.
Niacheni jamani.
Niacheni. Hilo ndo neno langu.
Tumechoka.
Niacheni, nimechoka.